Aibu kubwa sana diwani, kila shughuli ikitokea maendeleo kwenye eneo lako, tunaanza tu ujenzi wa shule, wewe kila siku na mkandarasi kwenye mifuko ya simenti, kwenye nondo. Ni aibu kubwa sana, na aibu kubwa sana shughuli ikitokea maendeleo kwenye mtaa wako, wewe unapiga piga mikwara pale, wewe umeingia barabarani una mita moja mbili. Yaani kuna vile vimikwara ambavyo ukivitafsiri ni kama mbona hujaniona. Mnanielewa eh? Wale wananchi wanatujua. Wale wananchi wanajua kauli thabiti ya kiongozi, wanaijua, na kauli ya ubabaishaji inayopelekea kutaka kitu ina sababu. Katika hali ya kawaida ni kweli unapaswa kujua kila jengo ambalo liko eneo lako. Akiwa amelisimamisha una taarifa, ni kweli una haki ya kumuuliza. Ndugu yangu, kulikoni, una hiki, una hiki, basi. Hana, kwa nini hujafuata utaratibu? Nenda kafuate utaratibu. Anavyo basi yamekwisha. Ingawa ni kweli anapaswa kukujulisha, ni kweli mwenyekiti wa serikali mtaa anapaswa kujua, ni kweli wajumbe. Inatokea muda mwingine hawa mabwana wanachochola, wanakwenda, unakuta tu siku ya pili gorofa limeota kama uyoga. Wananchi wanakuambia bwana, hizi kila kijenga simenti inaingia kwenye nyumba yetu. Sasa na wewe unakanyagia hapa hapa. Wananchi wamekasirika sana, hakuna kuendelea na ujenzi. Tusifanye hivi. Viongozi tuwe madaraja kati ya shida za wananchi na wawekezaji, tuwafikishe katikati, tuelewane. Ikitokea wananchi wanalalamika, muwasikilize, muwaambie huyu tumempatia vibali wenyewe, atujengee hili, atulipe hela nyingi ili tujenge shule kwa ajili ya watoto wetu. Mfafanue, mjipe muda wa kufafanua, sio mnakuwa hivyo. Viwanja vya wazi ni aibu. Kesi zinakuja, wanasema nyuma yake iliko diwani, wameshirikiana toa ngoma huko. Haya mambo hataki kuyasikia, yasiwepo kabisa. Tunajenga masoko au frame, diwani kashachukua hela za wananchi huko, mimi na connection utapata frame 3. Naomba ni ukweli, imetukuta kwenye baraza lililopita, diwani kachukua hela za wananchi kwa ajili ya vibanda vya soko letu la Mbagala. Siku ya siku utaratibu umebadilika, kamati ikaundwa, ndio ikaanza kugawa vile vibanda. Yeye na mchongo, mchongo ukaota mbawa. Jamaa wanakomaa, diwani anawaruka, mimi siwajui. Mbaya zaidi, wale vijana walikuwa very smart, walimrekodi kwa hatua zote zile. Kila walipokuwa wakikutana, mmoja ameshika simu ameiseti, wanarekodi. Kwa hiyo wakaja kila kitu. Baadaye ukatana, nikamwambia sasa bwana diwani, mbona tuwekea hali ngumu hapa? Watu watakushtaki. Kwa mnaona risk jinsi ilivyokuwepo. Kwa msijikaribishe kwenye mambo ambayo haiba ya uongozi wenu itatiliwa shaka na itatiliwa doa. Madhara yake makubwa, mnaaibisha serikali na mnakiaibisha chama kilichowasimamisha. Sababu nyinyi mpaka mwepo hapa mlipita kwenye mchujo wa chama mkaonekana nyinyi ni watu safi, mnafaa kuwa haiba nzuri ya chama kwa wananchi. Kwa niwaombeni sana, kila mmoja aliingia kwa staili yake humu ndani. Kuna watu mimi na uhakika waliingia kwa kujaribu, ngoma ikatiki. Kuna watu kabisa sema ngoja na mimi nikajaribu, kajaribu, upepo umevuma upande wake. Ndio hivyo Mungu alichokupangia. Na kuna mtu hapa ameutafuta kwa miaka mingi, kila akijaribu anakosa, kila akijaribu hii kaja amepata. Kwa sasa naye ameingia mna mipango yake ya kipindi cha miaka yote. Na kuna mwingine mkaingia hana lolote, hana habari yoyote, anatafuta heshima tu. Kwa sababu kuna diwani akapata heshima. Kwa kila mmoja mkaingia na mawazo yake.
Ndio mara ya kwanza nikwambia, regardless umeingia kwa staili gani, kwa bahati mbaya, kwa uganga wa kienyeji, kwa dua, kwa nini, ukishaingia humu ndani wewe jua ni diwani wa manispaa ya Temeke mwenye sifa nilizokueleza.
Lakini ushauri wote uliotupa kwa niaba ya baraza tumeuchukua. Umetugusa katika vyanzo vya kutafuta fedha na umetolea mifano mizuri na mikubwa sana ndani ya maeneo yetu na nje ya nchi yetu. Lakini mimi pekee nikushukuru pale ulipotuambia wewe uko tayari kutupatia eneo lako tupange uwekezaji. Na kama wewe ndio kiongozi unayotuonyesha njia na wewe ndio icon ya Mheshimiwa Rais, mkurugenzi, mimi sasa nipitie njia hiyo hiyo na uchochoro ndio huo huo, sina mwingine. Tunayo maeneo yanayozunguka mengi tu. Tunayo eneo letu la mahakama pale tulopangisha muda mrefu. Nadhani muda mzuri mkurugenzi, kana wataalamu muangalie namna ya kutufanyia pale. Lakini kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko tayari kuchukua floor moja kwa jengo kubwa mtakao tujengea pale, yeye akakaa na wataalamu wake, sisi tunakwama wapi? Eneo kubwa tunatumia asilimia 60, asilimia 40 iko wazi na haitumiki. Anzeni kuchakata kama wataalamu na nyinyi mje mtushauri kama baraza nini tufanye kwenye maeneo ambayo tumekalia kile matumizi yako chini ya kiwango.